Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali zenu wadau wa channel hii? Natumai wote mko salama. Bila kupoteza muda nawaletea faida ifuatayo siku ya leo. Hii ni faida, ni hazina katika hazina, ni siri min al-asrari, katika asrari za wazee wetu, mashekhe zetu watangulia. Mtakumbuka kwamba mashehe wengi walikuwa hawana kazi, hawana ajira, lakini waliweza kuishi. Waliwezawezaje kuishi? Allah aliwaruzuku na maisha yakaendelea. Ni kupitia siri kama hizi, asrari kama hizi ambazo naletea mbele yenu. Leo naletea siri ya jina ya Basitu katika kuvuta riziki. Albasitu, Basitu, yaani anayeongeza, mtanuaji, mzidishaji, mwenye kuzidisha, mwenye kuextend riziki za waja. Hili jina lina siri kubwa sana. Jina hili ili upate manufaa yake ni kuonyesha maajabu yake katika kuvuta riziki, kuongeza riziki, kuongeza riziki. Jina hili lina mapito yake maalum kama ifuatayo. Mwenye kutaka riziki yake iwe nyingi sana, michongo ifunguke, mambo yawe mazuri, apate pate pasina kutegemea, na anapotegemea, maadamu mtu ana asbabi, basi Allah atampa asbabi nyingine, atamwongezea sababu nyingine, atajikuta anapata riziki vizuri kabisa na maisha yanakwenda vizuri kabisa. Unafanyaje? Jina hili nasoma wakati wa swala ya asubuhi. Ukiswali swala ya asubuhi au swala ya fajr, baada ya swala au baada ya salamu, utafanya nyiradi zako, utaomba dua, kisha utasoma dua ifuatayo. Baada ya nyiradi zako utasoma dua ifuatayo. Baada ya dua zako zingine nyingine utasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, mara tatu. Kisha utasujudu, na katika sijida utasoma jina hili mara 40, ya Basitu, ya Basitu, ya Basitu, mara 40. Kisha ukifika ile 40, ya Basitu ibsut li riziki, utasema ya Basitu, ya Basitu, ya Basitu mara 39. Ile ya 40 utaunganisha na neno lifuatalo, utasema ya Basitu ibsut li riziki. Kisha utainuka kutoka sijida yako utasema birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Utafuta mikono kwenye uso wako, basi maliza. Ndugu yangu, dumu na hii kitu, utaona maajabu. Dumu na hii kitu tunakuelekeza hapa, utaona maajabu. Hii ni siri katika siri, ni hazina katika hazina za mashehe wetu waliopita na waliopo sasa ambao wanajua mambo kama haya. Hebu kafanye, alafu lete mrejesho. Wa ila liqai wa billahi tawfik, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.